Feelings ni ile as in nilikuwa hata kama tukiwa shuleni utaniona hata mbona break time siendi, as in nikiona kama wasichana wamekuwa kama crowd hapo nini wanaongea, napenda kusikiza nini, ndo kakuwa na ndo kafikiria nikajua ah, hizi zangu sasa kiume ni za kisichana sasa feelings zangu. Yeah, so mimi najiproud kama mwanamke.
Mwanamke.
So, as in tukifika kwa hiyo as in kwa hiyo shughuli, as in huwa namtoa mwanamume nguo, nikishamtoa nguo kwanza tuanza na kwanza huwa namuuliza uko na weed stuff. Juu kwa sababu hiyo kitu hata kama ni huwa niko kwa steady, niko barabarani nikibangaiza mpaka nione hiyo kitu stuff. Uko na weed? Yani kuna weed twaenda. So twavuta kwa nyumba akiwa zimetu nice. Nachukua trust as nashatoa suruali ametoa na shati, nachukua trust namvalisha, kuna mafuta itwa lube na mpaka. Then tufanya romance romance romance, mwishowe na nampa kitu. Kama tafanyaje, si imeshatokea imetokea.
Maybe do you sometimes feel like unaweza taka in future ukuwe na watoto?
Ah, hiyo kwa hiyo mind siko nayo kabisa hiyo, kwa hiyo
Mbona?
Haiko kabisa kwa hiyo akili.
Yes my dear, sasa uko salama?
Poa poa, Niko poa.
Hata mimi niko salama. Nashukuru sana kuweza kunikaribisha hapa Mombasa. Hii ni Mombasa, si ndio?
Yani Mombasa.
Okay. Kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus na hapa nyumbani kwa TALES BY TITUS254 ni nyumbani tunakaribisha wageni kama wewe. Watu wanakuwa free kuweza kujielezea maisha yao na leo tumeweza kukaribisha. So kitu cha kwanza kabla tuanze, nataka uelezee watazamaji wangu majina kamili ni nani, umezaliwa wapi, ukalelewa wapi na safari ilianzia wapi bro? Karibu.
Okay, jina langu naitwa Moses Jacob. As in kuzaliwa nimezaliwa Mombasa, jamaa. Niko mimi na sister yangu, sina mama, sina baba.
Pole.
Ya, na kazi yangu nafanya ni kazi yangu ya kubangaiza, ya sex worker.
Sex worker.
Ya, barabara.
Naam, ya ndio kitu ambacho kimetufanya leo kuweza kukuja kuweza kusikia pia kwa wale ambao wanafanya hii kazi mambo ya kubangaiza. Wewe kama mimi kwangu nitakuita mwanaume, lakini kwako wewe najua kwamba ushabadilika ukawa ile hali ambayo maybe kwa sasa unafanya kazi kama mwanamke, right?
Yeah.
Na nasema ni sawa, kila mtu ako na hali yake na inatakana aheshimiwe, right?
Hali yake.
Labda kabla uweze kufika kwanza kujipata kwamba unafanya hizi kazi, nataka unielezee safari ilianzia wapi bro, ndio uweze kujikuta kwamba umefika hapa Mombasa? Labda nyumbani, wazazi, brothers and sisters, yeah.
Kufika as in the way vile niko hapa ma.
Yes, ulianzia wapi life?
Life kwanza nilianzia Likoni jamaa. Nilikuwa nikiwa na marehemu mama kabla alikuwa hajakufa. Nikiwa mimi na yeye, sister naye alikuwa yuko bara. So ndo maisha yangu nilikuwa nilianza hapo, nilijipata kwamba nani as in feelings zangu hazikuwa kama wanaume.
Ulianza kujifeel wakati gani?
Kujifeel, yani kwa mdogo.
At which age?
Let's say at kuanzia miaka 9 10 hapo. Yeah. Sasa nikakuwa nacheza na badala nacheza na wavulana, nacheza na wasichana. So kampani huko ni wasichana. Mpaka watu walikuwa wanaongea majirani, wewe mbona unacheza na wasichana wewe? Si ucheze na wanaume wenzako, wewe si utakuwa jike dume nini, ushaelewa. Bali nilikuwa siwashughulikie. Nilikuwa nafuatana na vile kwa hisia zangu ile inavyonipeleka. Yeah.
So ulitoka nyumbani mwaka gani na ukajikuta hapa Mombasa mwaka gani?
Kitambo sasa kukumbuka, but ni kitambo. Tangu I think miaka hii ya Kaya Bombo. Yeah, kitambo.
Okay.
Yeah.
Nani alikuleta hapa Mombasa?
Mama.
Mama.
Yeah.
Alikuwa anaishi hapa?
Alikuwa anaishi, alikuwa amejenga ujamaa. Alikuwa tu ni ujamaa, but tu Mbamburi tu ni mambo na kazi, mambo na sex worker usiku kujiuza.
Okay. So labda turudi pale ukiwa mdogo, unasema kwamba ulianza kujihisi kwamba sana sana unataka kucheza na wasichana.
Wasichana.
Niko sure kwamba kuna mtu ambaye anapitia kwa situation kama hiyo size.
Yeah.
Nataka utueleze ni ulikuwa unajihisi aje ndio ukaweza kujikuta kwamba unajifahamu wewe ni mwanaume lakini unajifeel kwamba unataka kukaa na wasichana sana.
Hizi feelings ni ile as in nilikuwa hata kama tukiwa shuleni utaniona hata mbona break time siendi, as in nikiona kama Wasichana wamekuwa kama crowd hapo nini, wanaongea, napenda kusikiza nini, ndo kakuwa na ndo kakaa nikafikiria, nikajua ah, ina zangu sasa kiume ni za kisichana sasa feeling zangu. Yeah, so mimi najiproud kama mwanamke.
Mwanamke.
Yeah.
Sawa sawa. My people, we are here, we listen but we don't judge because tunaheshimu kila jenda ya mtu na tunaheshimu kila msimamo wa mtu. Ndio posa leo hii tunamsikiza mgeni wetu akituelezea life safari yake venye ilikuwa hadi kujikuta hapa Mombasa, na anasema kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akishiriki kwa ile ambayo unasikia ni sex worker wa hapo Mombasa. Na je, najua kwamba unajiuliza, je, mwanaume anajiuzaje? Okay, wacha tumrudie mgeni. Naam, so bro, Mombasa ilikuwaje sasa ukaanza kugrow? Nataka nijue shule ulisomea hapa, ikafikaje sasa ukapata sasa umeanza kuingia kwa hii biashara?
As in, kusema la ukweli, nikiwa primary nilikuwa nikifanyia mambo but marehemu mama alikuwa hajui, marehemu mama yangu alikuwa yanichunguza mpaka kuna siku aliniuliza, "Wewe Moses, naomba uniambie, unaonyesha girlfriend wako una msichana?" Nikamwambia ninaye, usijali, utakuja kumuona. As in, kama nilikuwa namkataza namchezea ile rada asijue. But pia sister yangu nayo pia ukimuona pia sasa hii ine pia kama yuko ni kama ni tomboy. As in, mimi niko hivi, yeye yuko kama tomboy.
Yeye ako sasa the other way.
The other way.
Wewe umechukua kike, yeye amechukua Da.
Kike, yeah. Sasa nikakaa nikajiuliza, mbona mama ananiuliza hivi? Ah, mimi nikamwambia hata usijali, utafanya nini? Utaja kujua. Utaja kujua. But sikutaka kumwambia, but yeye alikuwa yashanichunguza, yajua niko hivi. Hata sister yangu pia alikuwa yajua niko hivyo. Ah, tukaenda enda hivi, mwisho ikabidi tu mwambie tu sister yangu, mwambie marehemu mama yangu kabla alikuwa hajakufa, nikamwambia mimi niko hivi hivi na hivi na hivi.
Mama alichukuliaje?
Alishtuka. Alishtuka, ilikaa kama almost siku 3, siku 4 hapo. Aliniambia nimwache akae fikirie. Juu alishtuka vibaya vibaya.
Alikuwa anakuambiaje?
Alikuwa ananiambia, "Mbona wewe siku za leo umezaliwa mwanamume, mbona umemwona filamu za wanawake nini?" Ah, sasa mimi ikabidi nikamueleza kwa sababu nikamwambia nani zangu zote, hisia zangu zote, feelings zangu zote za kike. So najiproud kuwa mwanamke.
Lakini bro, ulizaliwa kabisa ukiwa na ume wa kawaida kama mwanaume wa kawaida
Yeah.
na nguvu za kiume kawaida?
Mm.
Okay, sawa. Umesema kwamba ulianza ukiwa mdogo pale. Do you mean ulianza kupata marafiki ukiwa ile age ile, like mimi niseme sasa nimegrow, tumefika ile age ya 16 17, tuseme hapo 18, sana sana inakuanga 18 19 20, hapo ndio jamaa unaanza kujua huyu ni msichana kidogo, unaanza kudanganyana na yeye, unaingiza kwa nyumba kama madha hajui, alright?
Yeah.
I want to know your situation.
As in, pardon?
So like sasa wewe umeshajua kwamba wewe ni mwanamke, wewe unataka mwanaume. Your first day like to break your virginity, wacha nitumie hivyo ya kike ile.
Vile nilivyojua ni kwamba nina hisia zangu za kike, ilibidi sasa nikae juu kwa sababu ilikuwa tukienda kama ma out nini, ushaelewa. Hata kudansi kwa si dance kiboy, kwa na dance kikike. Hata kwa nikikaa nilikuwa as in hata nikienda kwa club, nikienda kujivinjari, nikiona boys nishamtamani, nishampenda hivyo.
Ulikuwa na hisia kabisa?
Feelings, yeah.
Na unasikia unataka huyu mtu kabisa. Alright. Shule umesoma mpaka wapi?
Mpaka college.
College. Safari yako ya shule tuelezee kidogo ilikuwaje? Niko sure kwamba kuna changamoto ulipitia pale.
Changamoto ziko. Kwa attend, kuadmitiwa, as in for the first kuadmitiwa, so unajua kuna ile kushonesha nguo ile kubwa kubwa makubwa, kuna hiyo sasa.
Tengeneza mic up, tengeneza mic, Tengeneza your mic, yeah. Tengeneza ikae vizuri. Yes.
Yeah, as in kwa shule unajua ukiadmitiwa shule unajua ukina uniform wise ile lazima ushoneshe suruali ndefu ndefu. So nilishoneshwa suruali ndefu ndefu nikaadmitiwa, hapo marehemu mama alikuwa ashakufa. Nilipelekwa na auntie yangu shule nyingine Malindi hapa inaitwa Msabaha. Nikapelekwa pale nikaadmitiwa, nikapeana manani zangu, majibu yangu, kila kitu, nikaingia. But yo principal alivyoniona niko, aliona siko sawa. So as in akasema huyu hata haina haja tumpeleke dorm, huyu utampa room yake. Sasa nikawa na room yangu sasa. Juu principal alijua tayari huyu ni hayuko sawa kama na wengine.
How are you feeling wakati ambao unatengwa?
Very bad.
Juu nasikia vibaya, nasikia kambe nijiue, nimeze, as in nijidunge kisu ya.
Uliadaptaje? Sasa uliweza kuadapt aje hiyo situation ya kwamba kutengwa kila wakati? Ulifika ukajikubali aje?
As in, so ilibidi, so nilivyoona watu wanavyonitenga tenga hivi, nikaona sasa haina haja juu kwa sababu nikiwa peke yangu itakuwa ni mambo na depression hiyo mambo nikaona tu acha nikubali, nijikubali vile niko. Kama watanipenda nipende, kama watanichukia wananichukia, ndio hivyo. Yeah.
Na safari ikawa ni hiyo.
Yeah, safari ikawa mpaka wa leo.
Ukamaliza shule. Na lakini wenzako walikuwa wanajua wewe uko hivi?
Walikuwa wanajua kwa sababu hata hiyo ikifika wakati wa weekend ilikuwa sishindi na nguo, nashinda na leso. Ilikuwa ni ya nani, mix boys na girls.
It's not a laughing matter, but I like ume accept the situation you are in.
Mpaka hata kwa social media nimepost picha zangu itwa kwa TikTok, niko kwa TikTok.
Yeah, you will give us your pictures, huh?
Yeah.
We show people also your life pale nje. So bro, tukuje hapa. Umesema umetokea Bamburi.
Bamburi, yeah.
Bamburi. Tueleze maisha ya Bamburi. Ulikuja kujikutaje bro, umeanza kukua sex worker? Nataka nijue hiyo safari because kidogo hapo already usha accept kwamba this is the situation I'm in.
This, yeah.
Now unakuja kujikutaje kwamba umeingia mambo na sex worker?
Okay, nilivyohamia Bamburi, nilivyomaliza form 4, si nilienda college kusomea catering.
Yes.
So nilivyomaliza shule, nilivyosoma nani form 4 nikasomea catering, ikabidi nije Bamburi nitafute maisha. So kuja Bamburi nikaona niko na wenzangu pia wameji accept.
Yes.
So nikakubali, nikapata mmoja, nikapata wawili, as in nikamuuliza wafanya kazi gani, akaniambia wao wanafanya kazi ya mradi fulani, shirika fulani la hospitali fulani yaitwa BOM. So BOM wapeleka nini? Akaniambia wako kazi ya educator, kuchukua pia kupeleka kwa facility afanye nini, apimwe juu hali yake. So mimi nikaorganiziwa. Sasa nilikuwa nikifanya mchana hiyo, usiku nikaenda kufanya kubangaiza sex worker barabarani.
We, my viewers, this is heavy because where we are heading now, it's where now the story is. We want to know siku yako ya kwanza bro, kuingia street na kujikubali kwamba wewe ni sex worker. Nataka utueleze ulijiingizaje pale street, ni nini ulikuwa umevaa, ni how are you approaching these people? Because to me inakaa, I know you're getting me, okay?
Yeah, I know you.
Yes.
I know.
Yes.
Okay, siku ya kwanza mimi kujinanio, as in kuja kwa street, nilikuwa nikivaa nani zangu, nilikuwa nikivaa nguo za kike. Kama naweza kuvaa short, naweza kuvaa skirt, bora tu ila kustahili kubangaiza barabarani. So nasimama pale, naenda barabarani stage, nasimama, niko na wenzangu hapo, tunabangaiza pale. Kila, as in twajiuza in short, yeah, tutafuta watu, clients.
Siku ya kwanza ulipata client?
Siku ya kwanza sikupata, ilikuwa ni difficult, but siku ya pili yake nikapata, nikamuelezea mimi niko hivi na hivi, akasema sawa, haina shida, twende.
Ukisema siku ya kwanza ilikuwa difficult.
As in nilikuwa siwezi, naona haya barabarani usimame wa stage na kuna wenzako, ushaelewa. Sasa kila pitia kuangalia, mtu fulani asimama pale, Mashauzi asimama pale, umeelewa?
Yes. So siku ya pili ukapata na mteja.
Ndio ukapata mteja.
Mteja alijua wewe ni uko na hii gender ama yeye alikuwa, okay, ukiangalia mteja wako yeye alikuwa anatarajia nini?
Yeye kwake alikuwa yajua mimi ni mwanamke. Sasa mimi nilimwambia tu I'm a trans woman na hisia za kike hivyo. Akauliza trans woman ni nani, nikamwambia mwenye saa umezaliwa, yani kwenye birth umezaliwa mwanamume, but hisia zako, feelings zako ni za kike. Yeah. Akasema sawa.
Niruhusu tu nikuite my brother. Mkatoka pale na mteja. Mkaenda room ama kwake?
Tukaenda kwa guest.
Guest. Bro, bila kuogopa, hapa tunafunguka because you've already accepted the situation, alright? Mmefika siku ya kwanza, uko na guest kwa room. Bro, I want you now to take me through. Guest unamkaribishaje, unamwandaaje until lile tendo?
As in kama niko mambo na hiyo mambo na
Nataka hiyo ya first, ile situation ya kwanza, wacha huko tufike huko mbele. Hapo hiyo huyo wa kwanza ule. Kumbuka huyu ni mteja wa kwanza. Siku ya kwanza. Ya kwanza iliruka, hii ni siku ya pili, sawa? Mteja amekuja akakuuliza, akapata kwamba wewe sio mwanamke. Lakini kupitia kwenye venye ulimueleza akakubali.
Akakubali.
Mumeenda pale room.
Yeah, tumeenda as in hapo nimemuelezea, nikamwambia mimi si mwanamke ni mwanamume, akasema sawa, haina shida. Jambo la kwanza sisi twafika pale. Kufika pale tuanza na introduction, waitwa nani? Kama mimi naitwa Mashauzi. Mashauzi, mbona jina la kike? Nikamwambia si nimekuambia mimi nani hiyo na feelings za kike. Haya, sasa but nikamwambia Mashauzi nickname. Yeye akaniambia jina lake, akaniambia jina lake, akaniambia yeye ameoa na watoto watatu. Nikamwambia sawa basi, tuendelee na biashara yetu, sisi tumeletwa na hii tumalizane naye, kila mtu ashike njia zake. Kabla kwa kazi kuanza, kwanza pesa. Kama ni cash ama ni kwa M-Pesa. Alafu ndio tu kazi baadaye sasa.
Na akakubali bro kuvua nguo na akaanza kazi.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa.
Nitakuuliza swali la kizushi kidogo, lakini swali ambayo niko sure kwamba kila mtu pale nje maybe hutaka kujua. Wewe ni mwanamke. Lakini uko na ile, acha niite tu ile manhood, eh?
Manhood, yeah.
Wakati mnaposhiriki hili tendo, nataka nijue performing, wewe unahisi kama, okay, ni sijui naweza put aje the question, hainikuji bro, inanishinda kulieka. Mwanaume atafeel kwamba anafanya lile tendo, ana feel kawaida. Wewe ile yenye wanasemanga mwanaume amefikia ile hali ya kumwaga, kufanya nini? I want you just to tell me, how does this go?
Oh, as in, tukifika kwa hiyo, as in kwa hiyo shughuli, As in huwa namtoa mwanamume nguo, nikishamtoa nguo, kwanza tuanza na, kwanza unamuuliza uko na weed stuff.
Yes.
Ni kwa sababu hiyo kitu huwa, hata kama ni huwa niko kwa stage, niko barabarani nikibangaiza mpaka nione hiyo kitu stuff. Uko na weed? Yani kuna weed twaenda. So twavuta kwa nyumba, akiwa zimetu nice.
Yes.
Nachukua trust. As in ashatoa suruali, ametoa na shati, nachukua trust, namvalisha. Kuna mafuta itwa lube nampaka.
Yes.
Then tufanya romance, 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 mwishowe nampa kitu. Nampa utamu.
Sawa, utanimaliza.
Nampa utamu.
My viewers and TALES BY TITUS254 nyumbani ambapo tuna share real life stories, mambo yote ambayo tunapitia ndani, and we put the story the way it is. And here we have our friend, our lovely friend. Unasema unampea utamu.
Nampea utamu.
Na kwa kweli una ile kama mwanamke tu.
Kama mwanamke. Na kesho yake nikishampa hiyo shughuli, kesho yake atataka kuregesha change. Atataka tena.
Kesho
atataka change, nimrudishie change. Amependa hiyo shughuli.
Sijawahi fanya show kama hii bro. This is my first story on my show. Okay.
Yeah.
Bro, ukifanya hii, do you have like, unaumia? Like mara ya kwanza ukianzaanza, ulikuwa unaumia, ulikuwa unasikia uchungu?
Yeah, so mara kwanza lazima kama hujafanyia kitu lazima usikie uchungu. Yeah. Lakini kama ukishazoea zoea, hakuna uchungu. But mara ya kwanza lazima usikie uchungu.
Na utakutana na wanaume wenye wamebarikiwa in different sizes?
Yeah. Kuna inchi 5, kuna inchi 6, 7, labda inchi 3 wapata.
Na wote ni mle ndani?
Mle ndani, yeah.
Alright. Let's continue now. Ulikuja kuadapt aje kazi yako sasa mara ya kwanza sasa umeshamkaribisha mgeni, ulianza aje kuadapt? Na nataka nijue wakati ulianza kuadapt, ulianza kupitia changamoto, kuna changamoto ambazo ulianza kupitia?
Changamoto ziko, kutukanwa, kutengwa, kuambiwa Mtoto wa mtu fulani ni shoga. Kujiuza mambo nini, yaani kutengwa pia familia hiyo wakatutenga mimi na sister yangu. Yeah. Hadi wa leo tumetengwa.
Mlitengwa kabisa. Hata sister yako?
Hata sister yangu pia tumetengwa.
Naam. Kazi yako umekuwa ukiifanya sana kwa street. What about beaches? Kutembea kwa beach, ni watu wa aina gani ambao wewe hukutana na wao? Nataka nijue sasa ni watu wa aina gani ambao wewe hukutana na wao.
Kusema la ukweli, kwa beach wanakuja tu as in kama na mwenzangu kukaa na tuchonge hivyo kwa fun basi. Yeah. Pia kabisa kabisa nikubangaiza, nikipata si nabadilishana contact na mwanamume hivi, tu communicate jioni tukutane mahali fulani, nampa direction pale anapokaa, ndio then you come.
Ni watu aina gani ambao umekuwa ukikutana na wao? Let's say maybe ushaikutana na watu kama prominents, watu wakubwa kwa serikali labda, ama watu popular ambao wanajulikana. Watu kwa hii kazi yako ni watu aina gani umekuwa ukikutana na wao?
Au watu wakubwa wakubwa, kuna wakubwa wakubwa. Hata pia zingine pia kuna pia magays, ma intersex wenzangu, marafiki tu, ma trans man au. Yeah.
So bro, nakuona uko na pin hapa na uko na Yeah.
kipuli.
Tell us more about them.
As in, hiyo kutoboa hizi nimetoboa hii nimetoboa juzi juzi, but hizi zingine za kitambo primary. Yeah. So nikivaa hivyo ni ishara that I'm a woman.
You're a woman.
Yeah.
Hii ya mbele inamaanisha nini sasa? Hii hapa.
Hii ya mbele si nose, itwa nose pill. Nose pill.
Nose?
Itwa no, kuna something itwa nose pill ya pua.
Yes. Hiyo inamaanisha nini?
Si mwanamke. So unajua mwanamke lazima awe na vipuli kila mahali. Kila mahali.
Ukisema kila mahali, kwani unamaanisha kuna vipuli mahali pengine?
Yeah. It means kwa masikio, kwa pua. Yeah.
Okay, sisi Nairobi, tuseme Nairobi au tuseme zile city zingine, tumekuwa tukikutana na wanawake ambao wamekuwa wakifanya hii kazi wakaacha, na ukiweza kuwauliza watakuambia kuna changamoto mingi sana ambazo walikuwa wakipitia. Labda ni kubebwa na mtu, kupelekwa na mtu kwa nyumba, mtu anakataa kumlipa, labda ni kufika kwa ile nyumba wanakutana na maajabu ajabu. Labda katika safari yako, kuna vitu kama hivi ambavyo umekutana navyo, ama tuseme ni hivyo vitu na Nairobi huku kazi iko tu salama?
Huku zingine, yeah, iko pia, as in unaweza kupata client kwa social media, mkabadilishana naye contact, mkaelewana kabisa, aje kwako saa fulani, ikafika hiyo siku, ukimpigia simu, kuzimia simu, hapatikani, ndo ni hivyo mteja. Ama pia unaweza pia kutoka pia usiku ukabangaiza, tarajia ukifika, kumbe hakuna, ukaja asubuhi na hata bila hata shilingi, huna hata shilingi, uko zero. Hiyo ni changamoto pia.
Kwa siku umejiwekea target ya pesa kama ngapi wewe?
Kwa siku najua, as in kwa siku labda nani sana, maybe as in unaenda na mtu short time unafanya 1500 ama 1000. Let's say 1500 ama 1000.
Wewe max, minimum yako ni ngapi?
Let's say minimum yangu ni 2000.
2000.
Yeah.
So kwa usiku wewe una expect like kukuwa na guest wangapi?
Nikipata kama watatu, wanne, watano hapo. Ama zingine si, so itadepend na guest, na watu wenyewe.
Yes.
Yeah.
Kuna siku ambao ushaipata guest wengi sana, maybe ikapita watano?
Ni wanne tu peke yake.
Wewe umejiwekea rate ya wangapi?
Mungu ni watano. Si sana zaidi ya hapo.
Ukisema watano, kila mmoja atoe 2000.
yeah,
So do you mean like a night unaweza make like 10,000?
Yeah. Kama, as in kama kuna wageni wametoka nchi zingine wamekuja Mombasa. Yeah, lakini kama hakuna, zingine ni wawili, zingine tunaweza kupata mmoja na ndio hivyo.
Ni hiyo 2000.
2000 basi.
Okay. Kuna siku ambayo unaenda zile ambazo zinaitwa out call?
Yeah, in call.
Ni ndio in call, ah?
Yeah.
Unapigwa masimu?
Yeah.
Ushai kwenda ukakutana na maybe changamoto kwa zile in calls?
Changamoto kwa zile in calls ni hizo ambazo nimekuambia sasa.
Labda upige ameshika, amekwambia mkutane mahali fulani, hapo mahali ukifika hapo mahali anakuzimia simu ama hajionyeshi kabisa.
Ameruka.
Ah.
Na sasa amelipa kwanza ama hajalipa?
Hapo hajalipa. But nani amekutumia fare ya boda boda ya transport mpaka hapo. Sasa ufika hapo amekuzimia simu.
Na sasa hiyo ushafika mpaka pale.
Ushafika mpaka hapo.
Okay. So bro, ukiwa katika hii hali huwa unajiprotect, ume make sure aje umejiprotect throughout? Maybe niko sure kwamba hii kazi yako iko na changamoto za ugonjwa, magonjwa mingi. Wewe huwa unajiprotect aje?
As in mimi huwa nikena siku zote najua nikifanya sex work yangu huwa niko na condom yangu huwa nabeba condom zangu. Yeah, huwa niko na condom.
Ehe. So kitu ya kwanza unazingatia, huwa unazingatia mgeni akikuja lazima
avae. Hata pia kuna juu unaweza kupata huyu mgeni anakuambia, "Mimi sitaki kuona, mimi sitaki condom, nataka kavu kavu, nikuongeze pesa ya juu." Sasa ukiangalia hiyo pesa huna hata shilingi na unataka hiyo pesa. Ah, utabidi tu for nanio tu umnanio tu akufuck na hiyo bila condom, but hiyo pesa yake make sure pesa yake amekuongezea, ndo kama kumeza PrEP, umeze PrEP.
Hii ni pesa kama ngapi anakuongezea? Sasa hiyo mmeagree let's say 2000.
Wengine wanataka kama akuongeze kama na tenga mbili ama mwingine kwamba tenga tatu. Yeah. Juu kwa sababu si short ni 2000. Akwa wewe mwambie wewe avae condom, yeye akwambia hataki kuvaa condom but atakuongezea.
Naam.
Utabidi ukubali, utakataa.
So bro, katika hii kazi wale watu ambao wanakuja hapo ni gays peke yake ama hata hawa ni wa kawaida?
Kuna ma straight, ma bisexual, ma gays wako. Lakini sasa mimi nadeal na ma straight, ma six wengi kidogo kidogo tu.
Ukisema ma straight, eh? Eleza mtu ambaye maybe anakutazama kwa sasa. Ma straight ni watu wa aina gani?
Straight ni mtu ambao hajui, as in straight yule mtu ambao hajui hizo vitu, but paka ukishampata ni yule mtu ambao wamchukua wamfundishe hizo vitu. Yeye hajaivifanya, ndio mara yake ya kwanza soko wewe na yeye wamuonyesha. Yeah.
Na wanakubali kuonyeshwa?
Yeah. Nakubali, yeah.
Unafunza mtu na anarudi tena kesho na kesho na kesho.
Na kesho, yeah.
Na huyu mtu ukiangalia maybe ako na demu wake ama ako na bibi.
Yeah, lakini hataki bibi yake ajulikane, chini ya maji. Chini ya maji. Yakwambia chini ya maji. Sio kwamba akitaka atakuwa kupigia yeye, usimpigie.
We. Watu straight kama mimi wanakuja huko street, bro. Kwani bro, ni nini ambao unawafanyia hii until mtu anataka kutafuta day and night?
Shughuli for the shughuli, ukimnani vizuri mwanaume si ndio ni hivyo. Hata kukataa.
Mimi nimekuambia tu niruhusu nikuite bro. Bro, I want to know nini unawafanyianga kule ndani?
Shida.
Kama mwanaume, wacha tuongee, wacha tuweke vitu wazi, sawa? Tuseme mimi nimepata demu. Kuna ile ku BJ, kuna ile kumromance, maybe kuna wale maybe utamkiss shingo bla bla. Kuna wale ambao wanapenda saba, tukisema saba ni ile bend over. Kuna wale wanapenda ile missionary kawaida. Bro, take me to your room.
Mimi naweza kupata azikuwa mimi sasa wanapata ma client wangu wengi sana wao ukiwapata wanakwambia mambo na blow job. Wangu wengi sana wangu ni blow job. Yeah, blow job after all blow job, massage, blow job, then kwenye shughuli sasa ni sex. Alafu unajua kabla hapo wafaa umcheze cheze kidogo ndo zile feelings awe na feelings za juu juu ile ya mara moja. Ile ya mara moja.
Bro, nieleze unamchezea chezea nini?
Kumchezea nyimbo tu za sexy sexy, unamvalia sexy sexy, wigi langu nini. Ndio maana apenda ile sasa.
Bro, kumvalia sexy unamvalia nini?
Okay, show me, nataka in words uniambie wewe ukiwa sex unakuanga umevaaje?
Huwa kwangu ni
You have some pictures with you? Utatupea pictures?
Yeah, niko na picha.
Yes, tell us.
Yeah, huwa niko na dera, zingine vishort, zingine kamisi. Yaani vinavaa vile sexy sexy. Yeah.
Makeup?
Makeup yeah, huwa napaka kisi sana, huwa nikienda mahali.
We. Umenishtua kuniambia kwamba una blow?
Blow job.
Yes. Hiyo inakuanga among the job ambazo amelipia.
Yeah, amelipia.
Ni kwa hiyo 2K.
Yeah, juu blow job ina pesa yake.
Sio hii ambayo pia mmesikizana?
Blow job ina pesa yake, sex ina nani pesa yake.
Blow job ni how much?
Blow job kwangu mimi huwa nafanya as niki kama mtu ambaye simjui, Huwa zingine nafanya kazi za online.
Yes.
Blow job naweza kumwambia, naweza kumfanya kama 1500 akilia sana, akilia sana kama mtu ambaye namjua ni customer wangu. Huwa namfanya kama 500 kama ni mtu wangu mwenyewe namjua mimi. Lakini kama mtu ambaye simjui ni 1500, akilia sana nimfanye kama 1000. Service ambayo nazipeana kwa client. As in sijui nimekutajia ni blow job ama si hizo?
Ehe, kuna blow job.
Blow job, kuna romance, kissing and mambo na ku massage.
Yes.
Yeah.
Alafu sasa Sex.
sex.
Hizi zote ziko kwa ile 2K ama kila kitu pia inaongezea package yake.
Kila kitu nani yake kwa nani kwa pesa Packages.
So tuseme customer amekuja anataka kiss, anataka blow, anataka, nimesikia ukisema pia massage, Na anataka Na sex.
Massage, yeah. Ni massage pesa yake pia.
Hii yote ina cost kama pesa ngapi?
Kama ni client ambao ni mwenye pesa hapo za chini hapo kuanzia 10 10 hapo. I think 10 10 10, yeah. Maybe Akilia sana nifanye kama na 8 8 ama 8 5 hapo.
10K.
Yeah.
Well, okay. So bro, kuna mtu ambaye ana struggle na mtoto wake na anashindwa kwamba ata control aje mtoto wake. Mtoto wake ashakuwa na zile hisia za kubadilisha maumbile yake. Maybe nini ambacho unaweza taka kuambia mzazi ambaye anakuwatch saizi na anakusikiza saizi? How can he or she help that kid?
Mi ningesema kama mzazi ambao ana mtoto ambao mtoto yuko kama mimi, asimjudge wala hata akiambiwa na mtu juu ampige, amtupe, amfanye nini, asisikize mambo ya watu juu mtoto mwenyewe si kwa makosa yake, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu ndio amemuumba hivyo. Hata pia mtoto mwenyewe hangependa kuwa vile, but maumbile yametokea, itabidi tu mama tu azoee. Juu mtoto ni mtoto, hata mkatae vipi, hata mfanye vipi, mtoto ni mwana ni mwana. Mimi ningekuwa nasema tu hivyo tu.
Mwana ni mwana.
Yeah, mwana ni mwana.
Maybe ukisema mwana ni mwana, kuna hii kitu iko irreversible. Nikisema irreversible ni kitu ambayo maybe ni kitu inaweza fanyiwa, mtu anaweza fanyiwa na imtoke.
Haiwezi. Hiyo kitu iko kwa damu. Hiyo haiwezi. Umezaliwa nao, umezaliwa nao. Although kuna watu wengine huwa siku hizi wanajua mambo hii za hawa, wanajua siku hizi kuna mradi na pesa. Unaweza kuona mtu ni boys, ikifika mahali ukamwona amejigeuza kike, lakini hii kitu ni damu reality, kwa sababu mimi mwenyewe nilizaliwa nayo nikiwa mdogo. As in vile mwenyewe nilipata nikiwa mdogo na ndivyo mpaka sasa hivi nimekuwa nayo. So hiyo kitu ni kwenye damu, haiwezi kutoka.
Bro, do you go to church?
Nilikuwa naenda kitambo, lakini sasa siendi tena, siendi tu.
Mbona?
Mimi mwenyewe tu.
Mbona ulihisi aje? Labda niko sure labda maybe kuna kitu ilikufanyikia, maybe
Stigma nini, watu kukuangalia, kukusema nini, ah.
Ukaamua.
Ni heri tu ikae nikae tu.
Lakini unamwaminia Mungu?
Yeah. Tunajua Mungu ni kila kitu.
Juu mwingine atakuwatch saizi aseme hilo ni pepo. I'm sure umepitia hizi, umepitia. Wengine wakakwambia hayo ni mapepo, hiyo ni ujinga, hiyo ni nini. Lakini wewe kitu ambacho unaweza taka kuambia wewe kama mwenye umetransform kutoka kwa mwanaume na kuja kwa mwanamke, nini the reality ambayo unaweza taka kuambia?
Ningetaka kuambia kwamba Azina, rudia hilo swali tena.
Wale ambao watasema kwamba hii kitu huyu jamaa anaweza omba aende deliverance imtoke. Huyu jamaa aende deliverance hii kitu imtoke kabisa. Ama wale ambao wako tayari kuweza kujudge. Nini ambao unaweza taka kuambia?
Kwa sababu ningetaka kuambia hata wakisema sijui nani as in wanite mahali as in wanikelishe chini waniongeleshe niache hivi, kwa sababu hiyo kitu iko tayari, iko kwenye damu, hiyo haiwezi kutoka na ndio hivyo. Nimekuwa nishakuwa ndio hivyo. Hiyo iwe haiwezi hivyo. Juu nimeji accept.
Ushajikubali.
Nishajikubali.
Do you usually like feel sometimes, wewe una feel sometimes like niko at a wrong place, nafanya kitu wrong maybe?
Yeah. Alafu dakika mwisho nakirudi naona kana nafikiria, alafu nasema nitafanyaje, si imeshatokea, imetokea.
Maybe do you sometimes feel like unaweza taka in future ukuwe na watoto?
Hiyo kwa hiyo mind siko nayo kabisa. Hiyo kwa hiyo
Mbona?
Haiko kabisa kwa hiyo akili.
Eh?
Haiko.
Hujaifikiria kitu kama hiyo?
Sijaifikiria, hata iko kwa hiyo akili bado sasa.
So bro, kwa sasa ni changamoto gani wewe unapitia kwa mtu mwenye anakuwatch saizi pale nje na anaweza taka aseme like, bro, mi nataka kuongea na wewe bro, nataka tukue na ile talk bro, ni changamoto gani wewe unapitia saizi?
Changamoto ni hiyo tu as in kutukanwa. Kwa mfano ukienda kukaa na watu wengine wanatoka na kutenga, yani kutengwa, wanasema huyu yuko hivi, ushaelewa. Huyu ni msenge, yani atoke masenge nini. Hizo ndio changamoto napata.
Na kazi ingine ushaitafuta kazi ingine ya kufanya labda apart from hii kazi ya kujiuza kwa street? Ushaitafuta?
Bado.
Mbona usitake kutafuta kazi ingine ama ufanya kitu ingine?
Hiyo itabidi sasa kwa process nitafute sasa. But sijaitafuta bado.
Juu niko sure kwamba kuna mtu atanikuona saa hizi aseme kwamba mi nataka kukupea kazi.
Nitakuwa niko sawa, haina shida. Nitashukuru.
In your life ni kazi gani ushaijaribu?
Catering, nimesomea catering, chef.
Chef. But hujaipata kazi nayo?
Ah ah. Bado.
But saizi ukapata kazi kwa saizi utafanya?
Nitafanya, yeah.
Okay. Wewe unafikirianga kwenda majuu one of the day?
Yeah.
Uko na passport?
Yeah, niko nayo.
Kazi gani wewe unafikirianga kama saizi ukapata unaweza taka kufanya?
Ya nyumba, as in kazi ya kupika, yaani kazi yoyote tu ya nyumba. Yeah.
Na ukapata kazi unaweza toka kwa street?
Yeah, nikipata kazi. Yeah. Nikipata kama ni ya nje, naweza nikiamua, yeah.
Unaweza amua kutoka street?
Yeah.
Because for me I think maybe ukijaribu kupata kazi ingine ikuweke busy, you will not have the mind kukaa pale kwa street.
Yeah.
To my viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story ya ndugu yetu leo hii akiweza kujielezea tu nini ambacho kilimfanya akaingia kule na safari yake imekuwaje, changamoto gani ambazo amekuwa akipitia. Kukiwa na swali tu utakuwa ukiniuliza pale kwenye comment section. Kama wataniuliza maswali pale kwa comment, uko tayari turudi kwa set tuwajibu? Uko tayari tuwajibu wakiniuliza maswali?
Yeah.
Wakiniuliza maswali, uko tayari ni tuweze kurudia?
Niko tayari. Yeah.
Okay. So kwa sasa nataka utupe nambari yako ya simu kwa yeyote yule ambaye anakuwatch na maybe amefeel, bro, mimi naweza taka kukutransfer, maybe kukubadilishia maisha, uache hii kazi ambayo unafanya, licha ya kwamba ushaji accept kwamba uko kwa hii situation ambayo uko, akupe kazi kuweke busy, because bro, I know if you'll be busy, sidhani kama utaweza kufikiria kuingia street.
Yeah.
Is that true?
Yeah, nitashukuru sana.
Ukiwa busy hautakuwa na ile mind ya kwenda pale street.
Ukiwa busy. Yeah, mind, yeah, exactly, yeah.
Si ndio?
Yeah.
So nataka utupe nambari yako ya simu na utupe majina kamili ambayo tutapata kwa ile nambari ya simu. Tupe nambari ya simu.
07 58 43 66 52.
Rudia tena.
07 58 436652.
52.
Yeah.
Majina ambayo italeta ni
Moses Jacob Thuo.
Moses Jacob.
Moses Jacob Thuo.
Wewe ni Mkikuyu?
Yeah.
Na unajua Kikuyu, bro?
Nakisikia.
Nikikuuliza kũhana atĩa?
Umeshindaje?
Ũrenda atĩa?
Wataka nini?
Lakini kujibu ndio inakuwa ngumu.
Ngumu, yeah.
Kusikia unasikia?
Yeah.
Yote mzima.
Yeah.
Da, yote tisa, tumefikia tamati. Kama uko na any question kwa Sam, utakuwa ukituuliza. Sam nitakuwa nikimrudisha kwenye desk tena tuweze kuextend. Najua kwamba wengi mmesisimuka na maswali mengi ambayo mnataka nimuulize, lakini tutafikia hapo kwa leo. Kitu cha muhimu nifanyie hivi: subscribe, like, comment na uweze kushare show ya ndugu yetu iweze kuwafikia watu wengi, manake niko sure kwamba kuna vitu vingi sana maybe mngetaka niulize Sam. So pale kwenye comment section kujeni na maswali, nitakuwa nikirudi hapa, nitampigia simu tuweze kurudi set, aweze kutuwekea mambo right. Sam, maybe tukimaliza, kuna kitu ambacho maybe unaweza taka kusema?
Ah, niko sawa.
Uko sawa. My viewers, wacha tuseme hivi, tukutane kwenye next episode all the way from Bamburi, Mombasa. Kwa heri.